Sababu tano zinazofanya mwanamke aonekane ni chombo cha starehe kwa mwanaume. Ni muhimu sana kujua kwamba zipo sababu nyingi ambazo huwa zinapelekea wanawake waweze kuonekana ni chombo cha starehe kwa wanaume, lakini nimeweza kusogezea sababu tano ambazo ni kubwa ambazo huwa zinapelekea mwanamke au wanawake wengi waonekane kama ni chombo cha starehe. Ni muhimu sana kujua kwamba hizi sababu huwa ndizo zinafanya asilimia kubwa ya wanaume wengi waamini kwamba wanawake ni chombo cha starehe. Sababu ya kwanza ni kwamba mwanamke kutokataa wanaume katika swala la kufanya mapenzi. Mfano, unaweza kukuta katika huo mtaa wanaume wanazungumza kwamba ukienda, hata wewe ukienda kuomba anakupa. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo itamfanya au itakufanya we mwanamke uonekane ni chombo cha starehe kwa wanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo huwa inapelekea mwanamke kuonekana ni chombo cha starehe kwa mwanaume. Na pia sababu nyingine, mwanamke kujishobokesha kwa wanaume wenye gari ili mradi tu aweze kuliwa na huyo mwanaume kwa sababu hana gari. Hiki pia ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inapelekea wanaume wenye gari waamini kwamba wanawake ni chombo cha starehe, kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake wengi huwa wanajishobokesha kwa wanaume wenye gari ili mradi waweze kufanya nao faragha na aweze kupata sifa kwa marafiki zake kwamba nishafanya faragha na mwanaume mwenye gari. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya mwanamke aonekane ni chombo cha starehe kwa wanaume wenye gari au kwa wanaume moja kwa moja. Na pia sababu nyingine, mwanamke kujishobokesha kwa walimu au kwa lecture ili aweze kupata marks nzuri katika mitihani yake au katika maendeleo yake ya chuo. Endapo kama mwanamke akifanya hili jambo, ni jambo mojawapo ambalo linafanya mwanamke aonekane kwamba ni chombo cha starehe kwa sababu haheshimu utu wake. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kufahamu kwamba endapo kama mwanamke anajishobokesha kwa mwanaume, kwa walimu au kwa malecture ili aweze kupata marks nzuri, ni mojawapo ya jambo ambalo linafanya au ni mojawapo ya sababu ambayo wanafanya mwanamke aonekane ni chombo cha starehe. Na pia jambo lingine, mwanamke kujishobokesha kwa wanaume wenye hela ili mradi aweze kuliwa na aweze kupata pesa. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo huwa linaashiria kwamba au ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inaonyesha kwamba mwanamke ni chombo cha starehe kwa wanaume. Na pia jambo lingine la mwisho ambalo huwa inafanya mwanamke aonekane kwamba ni chombo cha starehe, mwanamke ambaye hajali utu wake na yupo tayari kufanya faragha na mwanaume yoyote ili mradi aweze kupata maslahi fulani, aidha kazi, aidha pesa na jambo lolote lile. Endapo kama mwanamke akifanya hili jambo, hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaashiria kwamba huyo mwanamke yani wanaume wengi kuamini kwamba huyo mwanamke ni chombo cha starehe. Kwa hiyo hizi ndizo sababu tano ambazo zinapelekea mwanamke kuonekana ni chombo cha starehe. Nikumbushe kwamba kama ulikuwa hujapata kitabu kwa awamu ya kwanza cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa, vimetoka awamu ya pili. Kwa hiyo unaweza kupata hiki kitabu kwa shilingi 15,000. Kitabu hiki lengo lake kubwa ni watu kuweza kujifunza kwamba katika swala la kufanya au katika swala la kuingia katika mahusiano kuna utaratibu au kuna hatua ambazo unatakiwa kuzifuata, na pia katika taratibu kuingia katika ndoa kuna utaratibu wa kuweza kuzifuata kupitia hiki kitabu. Hakikisha unapata hiki kitabu. Kama upo Dar nitakuletea, na pia nitakupa semina ya kuweza kufanya faragha. Na kama unahitaji ushauri au kama unahitaji kuweza kupata video za faragha au kilainishi, unaweza kunicheki WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Hakikisha unanicheki ili uweze kupata huduma. Asante na karibu.